Kwa jina naitwa Ibrahim Bakari Juma, ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watano ya mzee Bakari Juma, lakini pia ni mtoto wa kipekee nilizaliwa na ulemavu wa uoni na nimelelewa katika maadili mazuri na nikasoma hadi kufikia kidato cha pili. Lakini katika kusoma kwangu nilipitia mingi magumu, ikiwemo kukosa mashirikiano kwa baadhi ya wanafunzi wenzangu na baadhi ya wanajamii walionizunguka. Watu wengi walikuwa wakiniita majina mabaya na ya kejeli, likiwemo kipofu na mengine mengi, na baadhi ya watu wengi walikuwa wakinitenga kutokana na hali yangu ya ulemavu wa uoni. Jamii ilikuwa inanichukulia kama mimi ombaomba, kiasi ya kwamba nikienda dukani, masokoni, hususan nikifuatana kama na kijana, kuonekana kama nimepelekwa kwenda kuomba. Muda mwingine kufukuzwa kama mnyama, jambo ambalo linaniumiza sana moyoni mwangu. Ndoto yangu siku moja ni kuwa mfanyabiashara mkubwa hapa duniani au ulimwenguni. Baada ya kumaliza shuleni, nikaanza kujikita katika ujasiri wa mali, na katika bidhaa ninazofanya ni haludi, perfume, udi za kuchoma na nyingine nyingi zaidi. Katika biashara yangu nakutana na changamoto mbalimbali, ikiwemo watu wengine kunikatisha tamaa, wengine kunikopa bila kunilipa, wengine pesa kunipa mbovu, yani ile mbali mitihani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, maana zile changamoto zote nimezifanya kuwa fursa kwangu. Maana hapo awali nilikuwa nikitoka nikienda kwenye biashara zangu lazima nifuatane na mtu wa kunipeleka, lakini sasa hivi nimekuwa mtaalamu, nakwenda mwenyewe na narudi mwenyewe safi. Siku zimepita, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeoa kwa kupitia biashara hiyo hiyo na nimepata watoto alhamdulillah, najivunia sasa hivi naitwa baba. Sisi watu wenye ulemavu tuna haki ya kuwa sawa kama watu wengine, na ikibidi panapokuwa pana shida tunaomba mtusaidie, kwani kwenye hii dunia hakuna aliyokamilika.
Haya ni maisha yangu, najivunia.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.